Sababu wao wana special needs.
Wengine
Sisi Wakristo tunasali popote.
Ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni Wakristo, upande huu ni Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa muwe mnasali kila baada ya dakika 10,
Labda ile
hapa uone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Tusaidie kueleza hiyo. Kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha ya ku na brother, huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya, huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
Sawa sawa.
Inawezekana duniani wenyewe wanatakiwa kuiga.
Okay.
RC Makonda umeusimamisha msafara. Nilikuwa naendelea na shughuli hapo, nimeiona taarifa yako mahali ukiwa airport unaendelea na ukaguzi, ukawa unauliza wale mainjinia kwamba imekuwaje kiko chumba cha kuswalia tu, hakipo chumba cha kusalia, yani maalum kwa ajili ya Waislamu tu, lakini cha Wakristo hakipo. Nimeelewa sana wazo lilowapa hao watu ambao wanahusika na ujenzi mahali hapo. Hilo ni wazo jema sana. Sio kwamba mpaka mafundisho yaje kubadilika kwamba tusali kila baada ya dakika 10, ila Biblia katika Zaburi 32 mstari wa 6 inasema hivi kwamba kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Yaani ni kwamba mafundisho haya hayafundishwi, sio kwamba hayapo, yapo. Kila mtu mtaua, kila Mkristo, kila mtu amchaye Mungu anatakiwa muombe Mungu kila wakati unapopatikana. Maji makuu yafurikapo hayatamfikia. Wazo hilo naomba lisiishie airport tu, naomba liishie na kwenye mastendi na kwenye masoko, kila mahali ambapo kuna kuwako na mkusanyiko wa watu, basi paweko na mahali pa kuabudia Waislamu na Wakristo. Upande huu wanakuwa Waislamu, upande mwingine wanakuwa Wakristo. Kama kunaweza kawa na mivurugano, basi tunatenganisha side tu kwamba upande wa kushoto wanakuwa labda Wakristo au Waislamu, upande mwingine wanakuwa Wakristo au Waislamu. Yaani zio pande mbili, kusiweko na migongano ya sauti au kelele au namna wakati ibada zinafanyika, Wakristo wasiwabuguzi Waislamu na Waislamu wasiwabuguzi Wakristo, lakini paweko na mahali pa kufanyia ibada kwa watu wote, kila eneo ambapo kunakuwa na mkusanyiko, mastendi, masokoni, hata kwenye mashule, yaani mahali pa shule, popote panapokuwa na mkusanyiko wa watu, kuweko na mahali pa kufanyia ibada. Ni neno la Mungu sana, ni neno la Mungu sana. Mheshimiwa Paul Makonda, umeusimamisha msafara. Nilikuwa naendelea na shughuli, nimeshuka ili niweze kukupongeza na kutoa wazo hili kwako. Wewe unafaa sana, wewe ni mtu mzuri sana, na niwape ushauri CCM. CCM inaonekana kuwa kama ni manyoka wa kijani, lakini 2025 mpeni Makonda achukue fomu ya urais, yani urais kwa CCM. Nafasi hiyo apewe Makonda, agombee nafasi ya urais kupitia CCM. Mimi kura yangu mtaipata, mimi mtaipata. Yaani unyoka wa kijani utabadilika, mnaweza mkawa mnawakilisha uoto wa asili. Jina linaweza likabadilika hapo, msio manyoka wa kijani tena, mkawa uoto wa asili, kwa sababu nchi yetu imezungukwa na uoto wa asili sana. Mimi nawashauri, Makonda ni mtu sana, ni mtu sana. Mpeni urais CCM, mtaeleweka. Kula zitakuwa nyingi sana kwenu. Sisi hatuna shida ya chama, hatuna shida ya nani anagombea kupitia chama gani. Tuna shida na mtu mwema anayefanya mema, anayetenda kwa haki, ambaye anatetea haki ya mjane, anatetea haki ya yatima, anatetea haki ya maskini, haki ya mnyonge. Huyo tutamuelewa sana. Huu ushauri wangu kwenu CCM, mpeni Makonda. Makonda ni CCM. Watu wengi wanamuelewa, yani hata ambao hawamuelewi ni wameziba tu masikio, ni midomoni tu, Makonda mbaya, Makonda alifanya 1 2 3. Mema anayofanya mimi na uhakika yamefuta kabisa hata uovu wote ambao amewahi kufanya huko nyuma, yanafuta. Mpeni Makonda, huyu ni mwamba, huyu ni mtu. Mimi nawashauri ili mkisafishe hiki chama chenu CCM, ili mkisafishe, kwa sababu mmechafuka sana, mmechafuka sana. Watekaji, yule kijana Faris Buriani anasema
Kama kuna mtu Anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa.
Piga makofi kwa CCM. Akaja Nape anasema
matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika.
Na maneno hayo yanakuwa yanawachafua sana. Sasa mimi nawashauri ili mpite kwa halali sana kwenye nafasi ya urais kule, mpeni nafasi Makonda, kwa sababu wabunge na wenyewe kama siwaelewi. Yaani kama siwaelewi kila kitu hao wanasema rais amefanya, rais amefanya, na maana wao hawafanyi. Kwa hiyo kwa sababu rais huwa anafanya, basi mpeni Makonda. Inawezekana hata wabunge wanaweza wakapita, wanaweza kapita kwa sababu kazi zao ni kama hazionekani, zinazoonekana ni kazi za rais. Mpeni Makonda, atawasafisha. Wazo la mahali pa ibada lisiishie kwenye airport tu. Wanaoweza kusafiri kupitia airport ni wachache. Kwenye mastendi ziweko sehemu za kuabudia, masokoni ziweko sehemu za kuabudia kwa dini zote mbili, Wakristo kwa Waislamu. Hii mimi na uhakika italeta heshima sana kwenye hili taifa. Wazo hili lisiishie tu kwenye airport, ila kwenye mastendi, mashuleni, masokoni ziweko sehemu za kufanyia ibada. Na CCM mpeni Makonda 2025 fomu ya urais, mpitisheni rais awe Makonda. Mimi kula, mimi tangu nizaliwe sijawahi kupiga kura kwa mbunge, diwani, mwenyekiti, sijui rais, sijawahi kupiga kura. Sijawahi kupiga kura kwa sababu nazozijua mwenyewe. Ila huyu mkimpa nafasi, mimi nitafanya bidii sana niweze kupiga kura, kwa sababu huwa sioni maana ya kupiga kura kwa hiki ambacho kinaitwa demokrasia. Sisi tunaita demokrasia kwa sababu tuliambiwa demokrasia, ila kiuhalisia sio demokrasia. Sasa hayo ni mengineo.